Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa viongozi kadha wa kadha wameweza kujipata kona mbaya. Hii ni baada ya yule ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana, namzungumzia Jackson Ole Sapit, kuweka wazi kwamba sasa kuanzia hivi sasa na kuendelea hakuna mwanasiasa yoyote ambaye ataruhusiwa kuweza kuzungumza ama kuhutubia waumini wakati ambapo anahudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana ama ACK. Taarifa zikieleza kwamba sasa askofu huyo amesema kwamba sasa kazi ya wanasiasa si kuenda kanisani kuhubiri ama kuongea siasa, bali ni kukaa chini na kuweza kusikiza neno badala ya kuweza kuongea mambo ya kisiasa. Kulingana na askofu huyo, anasema kwamba sasa muda umefika wa wanasiasa kuacha kutumia maneno machafu kuweza kufuruga wananchi. Kulingana na askofu huyo, anasema kwamba hata kama mwanasiasa ametoa michango hapo kanisani, hakuna haja ya kuweza kutangaza pesa ambazo ametoa, ambapo wanasiasa wengi mara nyingi wanapopewa fursa ya kuweza kuzungumza, unapata kwamba mwanasiasa anaamka anasema kwamba nimeweza kutoa kiasi fulani cha hela. Lakini sasa kulingana na askofu huyo anasema kwamba hilo halitaruhusiwa tena kanisani, hasa katika kanisa la Kianglikana pale ama ACK pale. Na hapo jana tuliweza kushuhudia Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na viongozi wengine waliweza kukosa ama walikosa fursa ya kuweza kuzungumza kanisani, wakati ambapo Jackson Ole Sapit alisema kwamba hawezi kuwapatia wanasiasa nafasi ya kuweza kuzungumza kanisani, kwani ni jambo ambalo halileti heshima. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, ni vizuri wanasiasa wasipewe nafasi ya kuzungumza kanisani, ambapo inasemekana kwamba wanasiasa wengi huwa wanauza sera zao kanisani na kwa hivyo hakuna haja ya kuweza kuzungumza kanisani pale? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Kumbuka Rais William Ruto mwaka 2022 alitumia kanisa sana kuweza kuuza sera zake na akapata umaarufu. Je, unafikiria kwamba 2027 itawezekana kweli?